Sasa tusalimiane kwa salamu yangu ya chama. Nikisema Chama cha Mapinduzi, mnasema maendeleo kwanza, makelele Chadema. Tena tena, kina mama rusha mikono kabisa huko. Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wanamtoni, majirani zangu kata mtawi la Bustani, naombeni niwaambie tarehe 28 mnatakiwa mfanye kitu kimoja tu. Mkienda kwenye karatasi la kura, chagua mafiga matatu ambayo miaka 5 utakuwa unasema piga kelele kwa diwani wake, piga kelele kwa Amina Batashi wake, piga kwa mama yetu Kilave, piga kelele kwa jembe letu John Pombe Joseph Magufuli. Msije mkafanya makosa, msije mkafanya makosa mkachagua diwani, mkachagua mbunge, mkachagua rais ambaye baada ya uchaguzi mtakuwa mnasema diwani huyo kwio, mbunge huyo kwio, rais huyo kwio. Tunataka mtu wa maendeleo. Tumemchagua mama yetu Mama Kisangi miaka 10 Temeke. Mimi nikiwa kijana mdogo, leo Temeke tunaona mwendo kasi unakuja. Leo Mbagala ilikuwa inasema ni sehemu tunarukia madirishani. Leo Mbagala tunaenda kukomesha hiyo tabia, haturukii madirishani tena. Lakini mama yenu Mama Kisangi akuambia leo Mbagala ndio ina barabara nzuri kama Ulaya. Mbagala iliyopita njia ya Kijichi kupitia Tuangoma. CCM oye! Kwa leo miradi ya DMDP inapita Temeke na mmeiona Kijichi inapendeza. Mnaiona Mtoni inachimba mitaro. Kwa hiyo tunamhitaji diwani ambaye mwisho wa siku hatarudi Chama cha Mapinduzi. Na nawaambieni, mkiwachagua hao watarudi tu ndani ya nyumba, wataunga juhudi. Sote mmeona wamerudi. Kwa hiyo msije mkapoteza muda, usije ukapoteza muda wako kwenda kuchagua diwani wa chama cha upinzani, kwa sababu mwisho wa siku ukishamchagua atarudi ndani ya chama dola. Wenzetu wale wameshindwa kuongoza ruzuku ya milioni 315, Chadema wameshindwa kujenga hata choo. Alafu leo mnaenda kuchagua watu wa hivyo, watu ambao kazi yao ni kupanua vidole baada ya kupanua akili. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa sababu sio mzungumzaji, naombeni niwaambieni kina mama, hivi leo ugonjwa huu wa korona, maskini ya Mungu, ungefungiwa miezi 3 ndani ya nyumba. Wewe ambaye kazi yako ni kuuza vitumbua barabarani, wewe ambaye kazi yako ni kwenda kwa mheshimiwa diwani kutafuta ile 4%, wewe ambaye kazi yako mlemavu ni kwenda kutafuta 2%, wewe kijana ambaye unaenda kutafuta 4% wakina mama Kisangi waliopitisha, leo ungefungiwa ndani humo, maskini wa Mungu, mzee wangu, leo ungeishije? Lakini Magufuli jembe letu akasema Tanzania hakuna lockdown, na wabunge wakina mama Kisangi waliendelea kupitisha bajeti ya serikali. Manake leo wenzetu wa Chadema, wenzetu wa Kafu, wenzetu wa ACT walitoka bungeni wakakataa Mbagala tusipitie bajeti ya kujenga mwendokasi. Wenzetu wa vyama vya upinzani waliondoka, wazungu waliwapigia simu wakawaambiaje, tokeni bungeni ili muonyeshe corona iko serious. Wazungu wana uwezo wa kufungia watu wao ndani kwa sababu walitutawala. Leo ufungiwe mtu wa bustani nyumbani kwako. Leo mdogo, kijana mdogo ufungiwe nyumbani kwako ndani ya miezi 3, ambaye kila siku maskini wa Mungu unatafuta 10,000 yako Kariakoo. Leo una 10,000 ndani na marage kilo 4, ungemaliza miezi 3 wewe? Kwa siri niwaambieni, watu Kenya wamekufa. Lakini Magufuli akasema, nasema Tanzania no lockdown. Leo mwenyekiti alikuwa ananiambia, lakini mwenyekiti, naomba nichomekee. Mimi nimekaa Chadema miaka 13. Nimeanza kuwa mwenyekiti wa tawi Mtoni, mnajua nilivyokuwa ngua. Nimekuja kuwa mwenyekiti wa wilaya, namjua Lissu.
Namjua tatizo lake, tatizo lake anatumika na mabeberu wa Ubelgiji. Ninyi mnatakiwa mconnect dots. Mama Kisangi, connectini dots. Mtu amepigwa risasi ya Riadia, akuwa bungeni, alafu ghafla anatibiwa kwenye hospitali zetu, hapo anaondoka kwenda Nairobi. Nairobi, Kenya ndio wauzaji wakubwa wa madini ya Tanzanite. Magufuli siku anasoma ripoti ya Tanzanite, Mama Kisangi, sema ukweli, ndio siku amepigwa risasi yule mtu. Alafu huyo mtu anapigwa risasi sijui na nani, anapelekwa Nairobi. Hivi wewe, tembo akipigwa risasi moja anakufa, wewe upigwe risasi 16 ubaki, wewe nani? Kwa hiyo connect dots, huyu mtu analazwa Nairobi, baadaye anatolewa anapelekwa Ubelgiji. Ubelgiji TADIP ambaye ndio inachangia Chadema zaidi ya bilioni 5 kwa mwaka. TADIP makao makuu yake yako Ubelgiji. Alafu anakuja leo anakaa zaidi ya miaka miwili, anakuja Tanzania anautaka urais. Urais huo kwio. Watu wa bustani, watu wa bustani, mnatakiwa tarehe 28 mwende mkamchague diwani wetu Amina Mohamed Abdullah Batash, ili mkimchagua Mohamed Abdullah Batash, maana yake nini? Tuna mwendo kasi unakuja hapa. Mnatakiwa mpate mtu ambaye aende kupigania watu wa bustani, ambao ni mwendo kasi ofisi yake kubwa iko bustani, ili Amina Batash aende kupigania za vijana wawili watokee kwenye stendi ile. Lakini tunamtaji mwenye nguvu zaidi, mumpatie mama yetu, jembe yetu, Mama Kilavi. Mkimpatia Mama Kilavi atamuongezea nguvu Amina Batash. Lakini Mama Kisangi kwa sababu anawahitaji nini? Mkimchagulia watu hao na yeye ni mbunge, maana yake Temeke tunakuwa na wabunge wawili, lakini pia tunakuwa na mbunge watatu Mbagala. Wakiingiza mashambulizi ya watu, naamini sisi tumetoboa, si ndio? Lakini mwisho wa siku, ili Mama Kisangi aende kumnong'oneza Magufuli, ili Mama Kilavi aende kumnong'oneza Magufuli, tunahitaji kumchagua jembe letu John Pombe Joseph Magufuli, CCM oyee! Kwa sababu ya muda.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.